Watu wa Mombasa hoye! Watu wa Mombasa nyenye kweli. Unajua jana kashangaa sana mimi. Mimi MK kashangaa sana, niliwashangaa sana watu wa Mombasa. Mko hivyo? Sijaamini kwa macho yangu haswa. Yaani pale munaona watu wawili wamebeba mtu anakaa mgonjwa, anakaa kifo, mtu ambaye amebebwa hajielewi, hayuko sawa, na mnakaa mnabonga mastori zenu kwenye bichi. Niliona baka wasichana wanakaa tu mastarehe mastarehe, wanainua miguu kwenye bichi jamani. Wanaume wengi, yani mumekaa mastarehe zenyu, hamuna hata la jitihada yani kumuuliza hata wale watu. Munaona hawa watu si watu wazuri, watu hawa wamevaa maski, hawaonekani uso wao. Watu hawaonekani baka uso wao hauonekani kabisa. Ei mwanangu, haya yamenisangaza sana na yamenitia wasiwasi mwingi sana. Sijaelewa na sijui kama nitaelewa, maanake watu wa Coast, nyinyi kweli ni watu wa starehe. Nimetazama mpaka nikashindwa. Kuna mwanamke mwingine hapo alikaa tu yani hivi tu, anakaa hivi tu, miguu iko juu kwa meza, anaangalia huyu akinini waking'eng'ana hapa. Alafu naona wanaume wengi, hata wakati watu wanang'eng'ana na Bravo pale, hawawezi wakakuja wajitolee waweze kung'eng'ana huyu mtu. Kitu moja kanikujia kwa kichwa yangu tu hivi tu, kasema ama Bravo huwa anaenda anawarushia wale watu wanakaa pale kwa bichi, anawapea pesa, chukueni pesa. Hata mkiona watu wangu wakija hapa wakichukua na boti, wakifuka ng'ambo ile kwa Highland, msiweze kuwauliza swali lolote. Hiyo kitu kimenisangaza sana. Usasangaa, ukasangaa baka ukashikwa na butua. Ukashtuka, ukashikwa na butua jamani. Watu wa Mombasa jamani, musiwe hivyo. Kama ni Nairobi, yule Charles hangeenda kilomita 1 ama mita 1 kabla hajashikwa na kuuawa na umati wa watu. Nairobi utauawa, hata uibe kitu cha mtu na jaribu kutimua mbio, utatimuliwa na umati wa watu na utauliwa hapo hapo. Ila Mombasa watu wako mastarehe kabisa, hata mwenzao anauliwa mbele yao, wako mastarehe. Yani wana mtazamo, yani ni kitu kama cha kawaida, ni kama watu walikuwa wamerogwa, kama watu walikuwa wamerolowewa, yani hata uelewi kabisa. Like seriously, andũ a Mombatha nĩkĩ mũgũikara ta ng'ombe? Nilishangaa sana. Kwani kaka huyu akawapea nini? Ama kaka huyu akawafunga macho? Lakini kitu nashukuru moja ni hii, Mungu ambaye wapesi watazamaji huwa tunaomba, ama wenye huwa tunatazama Senior David TV, kwa kweli tumemuona Mungu. Kwa sababu hebu tazama, wanaenda kufuka ng'ambo ile, na hapo hapo ndio Mungu akashuka na akawashika na akawamenga wote chini. Na kitu moja, yani ukiona mtu kama Senior David, Senior David mnajua yeye ndio alikamata Bravo kwa shingo na akaanguka, na Baba David akaanguka pale chini. Ni Senior David, mnakaona vile ako mfupi, lakini aliweza kumrukia kwa shingo mrefu ule. Unseen man. Look at God. Wakati mwingine kweli tumshukuru Mungu kwa yote jamani. Tumshukuru Mungu kwa yote. Mtu kama yule ni mtu ana nguvu zaidi. Na mnajua alijaribu kutoa ile shati lake, manake alitaka abaki naked. Ukiona gaidi yoyote akitoa nguo na umemshika, usiwahi taka atoe nguo, manake akitoa nguo anajua hamwezi mkashika mwili wake. Itakuwa ngumu sana kuushika ule mwili wake. Lazima afae nguo zake. Ndio maana alitaka kutoa ndio aweze kutimua mbio.
Juu hamungeweza kumshika kwa mwili wake, juu mwili wake uko na hauwezi ukashika kama vile mlimshika na manguo. But God is so good. Yani dunia hii usiwahi ona kama una nguvu kuliko Mungu. Unaweza kuwa na nguvu kuliko watu, lakini kuliko Mungu haitawezekana kamwe. Na hata wenye wanasema bado atatoka, sijui anafanya nini kwa siri, hakuna kitu kama hicho. Mimi bado namwamini Mungu. Na wenye mko hapa hivi mnakumbuka nikiwaambia mimi mwenyewe, na hiyo kitu nilisema tu, yani karoho nikasema Mungu asaidie wawe tu wanasema kwa midomo chao Gerard ametolewa kidney. Lakini nikasema hata wengine niliona mlisema hapo, nilisema haya. Lakini nikasema wawe tu wanatisia watu, wanatisia Senior David na familia ya Gerard kwamba wametoa kidney lakini hawataitoa. Na mnaona Mungu naye ni nani? Mungu amemuokoa Jared na kidney zake mbili. See, that is God. And again, baba ya Senior David ameokolewa hata kama akiwa kwa hali yake mbaya, lakini ameokolewa akiwa salama na kidini zake zote, na atapona, na tena ule atakuwa na nguvu nyingi zaidi za maajabu kuliko vile nguvu alizo nazo, alikuwa nazo bereni. You never know, God will restore him very powerfully. Hata hiyo kukunywa alikuwa anakunywa, atawacha ngo, kila kitu atawacha, believe me. Yes, mtakuja tena, mtakuja kuniambia. So Mungu si wa kuchezewa. Hata huyu Bravo kutoka pale itakuwa ngumu sana. Kutoka pale itakuwa ngumu sana. Manake mnajua si ati ni watu, si ati amearestiwa na mapolisi. Amearestiwa na the power of God. Na ndio ninawaambia, the power of God is not like the power of human being. So amearestiwa. Hata akitaka kutoroka ama watu watake kwenda kumtoa, hawataweza na hawatamuona tena in the mighty name of Jesus. Mungu ana nguvu sana ya kufunga watu macho. Mungu ana nguvu sana ya kufanya jambo lolote. Na ndio nikawaambia asubuhi kwamba God's way is not our way. He is God of wonders. Okay, all right? Ni Mungu ambaye haitanishi na majina kama yetu, Kamau ama malaika. Haitanishi na majina, yani majina za hapa ulimwenguni. He is omnipotent God. He is God of above, not God of abroad. He is God that can be compared with anything that he created himself. All right? So mimi ninawaambia, yule Mungu ametenda jana, ama ule Mungu alitenda wakati Bravo ameshikwa, huyo huyo ndio Mungu ambaye atamuarrest back at the last day, back at the last minute. Kama mfalme mwenyewe alisema haogopi kufa na alikuwa hako tayari kusema siri, lakini baadaye alidondoka maneno, yani aliyadondoka ni kama anayadondoka ikielekea Dodoma. Ha? Kwa hivyo huyo ndio God, na muendelee kumtumainia Mungu. Na wenye wanamtumainia mwanadamu wamelaaniwa, na wenye wametumainia mganga, wametumainia maroho za hapa ulimwenguni, na wanatumainia nguvu za hapa ulimwenguni, hawa watu wamelaaniwa, na hawa watu kamwe hawatakuwa washindi. Sasa hivi kuna wenye wanatumainia waganga, na ukitumainia mganga utaona mambo zako kama zinakuwa salama, zinakuwa sawa, lakini zitakuja na zitakuharibu, zitakuwa yani mambo ambaye haieleweki kabisa. So mimi naweza waambia, mtumainieni Mungu kwa jambo lote, kwa jambo lolote lile, na mtamuona mkono wa Mungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu si kama mwanadamu. Na nikisema si kama mwanadamu, najua vile namaanisha. Sisi ni wanadamu, lakini Mungu alituumba, yeye ana nguvu zaidi. Mubarikiwe sana, na bado ni Sunday, si Monday.